Karibuni sana sana tena sana, tunawakaribisheni kwa siku nyingine pendwa ambayo imetupendeza kuweza kukutana nani. So moja kati ya vitu ambavyo tungependelea kwanza tuweze kufahamu, vipi safari ilikuwaje kutoka nyumbani hadi kufika hapa makao makuu ya BG Online TV?
Safari ilikuwa fresh tu, lakini unajua siku zote mkubwa siku zote na mdogo, mdogo waga anaongea. Kwa hiyo unaweza kuulizia mdogo wangu, kwa sababu ndio alikuwa driver wangu. So mimi nilikuwa zangu kwenye gari tu, kwa hiyo anaweza akasema safari ilikuwaje.
Yeye ndo alikuwa dereva wako.
Yeah.
Vipi hali bro?
Yeah, fresh.
Mambo yanaenda? Mambo hapo vizuri eh?
Yeah, that shit's straight.
Yeah, okay, tungependelea kwanza kufahamu jina lako vile.
My name's Sichi.
Msechi?
Sichi, yeah.
Sechi.
Au ukipenda unaweza my name is Sport too. Espoir.
Espoir.
Tumaini, yeah, I got plenty names.
Yeah. Okay. I got you, nigga. Okay, sawa. Karibuni sana, hapa ndo BG Online TV. Na baada ya kufika hapa tumependezwa sana kwa sababu mmeweza kufika kwa muda unaofaa nini. Okay, na moja kati ya maswali ambayo tunatakiwa kuanza nayo, sawa. ALIKIBA ndo jina lako kama sijakosea.
Yep.
Kwa sababu jina lako lipo viral sana.
Yep.
Yeah, jina lako lipo viral. Okay, tukiachilia jina la ALIKIBA, hivi jina la kitovu ambalo baba na mama walikupa ni jina gani?
Hamisi.
Hamisi.
Yep.
Hamisi ndo jina lako.
Yeah.
Okay, watu wanakusikiliza na tofauti na kusikiliza wangependelea pia hata wakuone. Vipi unaweza ukatoa mask kwa sababu tungependelea tukuone vizuri.
Nitatoa mask, naweza nikatoa mask lakini sio kwa sasa hivi. Ila tuskip kwanza hiki kitu cha mask. Naweza nikatoa mask leo, naweza nikatoa mask lakini sio kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Au kuna kazi kubwa ambayo unaenda kuiandaa ndio inasababisha unavalia mask nini?
No, hapana, sio kazi yenye naenda kuandaa. Unajua ndio hivyo tu, lakini nitatoa mask na kila mtu ataniona. Kwa sababu ukiongelea ALIKIBA kila mtu tayari ashanifahamu mimi ni nani. Hata kama nikivaa hivi kila mtu ananijua mimi ni nani.
Okay, tuachane na hilo. Okay, moja kati ya mambo ambayo yametupendeza sisi kuweza kuaitisha hapa, tunaendelea kuongelea masuala ya hapa nyumbani, na tukisema nyumbani tayari hapa sisi wote tupo nchini Marekani. Wasiotufahamu, mimi naitwa Nicholas, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea BG Online TV, tungekuomba uweze kubonyeza alama iliyoweza kuandikwa subscribe, alafu usishindwe kubonyeza likengele pale. Ukifanya hivyo utakuwa umeua, utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia wa BG Online TV. Mimi Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, na nimewapokea watu wakubwa. Na tukiwapokea watu wakubwa mjengoni, na maana kwamba wana mambo makubwa. Hivi jina la ALIKIBA, unahisi kwa nini jina lako lilienda viral sana? Kisa unatumia jina la msanii ALIKIBA au una mambo fulani ambao wago unaenda kuyawakilisha mara kwa mara ndio yamekupeleka viral?
Na unajua miaka iliyopita zamani hapo mimi nilikuwa najiita jina langu ya kawaida kabisa, jina langu niliyopewa na wazazi. Lakini nika change nikaanza kujiita ALIKIBA.
Okay.
And then nikaanza kudance. Mimi kudance ndio ilinipatia sasa wa maarufu sana wa kujulikana ALIKIBA.
Okay.
Niko mtu gani ya.
Okay.
Kwa hiyo hapa siwezi nikazani kama kuko state gani, watu gani. Yaani tuseme tu nikienda hapa sidhani kama kuko mtu gani mwasionijua. Yaani tuseme mimi ni legend sasa, tuseme kifupi.
Okay. Wewe ni legend hapa Marekani.
Kwa sasa hivi sina vile, unajua sasa sometime tulikuwa nafanya kwa Instagram, ukitaka post picha unaenda location, unaanza kuandika kwa status new post new post, kila mtu anasubiria angalie ALIKIBA anapost nini.
Okay. Okay.
Kila mtu anaangalia afae nini, lakini sasa hivi vile vitu hatuna navyo sasa hivi.
Okay.
So kwa sababu mimi ni legend, naachia tu hao watu wa siku hizi.
Okay.
Yeah, watu ambao wanatafuta maarufu kwa sasa hivi.
Okay. Okay, vizuri sana. Okay. Na ALIKIBA, tungependelea kwanza kufahamu hapa nchini Marekani ulikuja ukiwa na miaka mingapi?
Au Marekani. Da, hiyo sidhani kama naweza nikakumbuka.
Au okay, kiufupi una miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi niko na miaka 23.
Una miaka mingapi Marekani hapa?
Marekani najua kama sijakosea na miaka 8 hivi kama sijakosea.
23 toa 8 inakuwa ngapi?
Sasa hiyo ni masomo wanangu. Mimi mwenyewe na masomo hivyo.
Oya, ALIKIBA alifika Marekani 28, 23 toa 8 anabaki na miaka 15. ALIKIBA alikuja Marekani akiwa na miaka 15.
Yeah.
Sawa? Okay, ALIKIBA hapa Marekani ulisoma?
Yeah.
Kweli eh?
Yeah, nilisoma.
Okay. Matumizi ya lugha gani unayachezea sana? Lugha gani ambayo unaichezea sana?
Ina depend na mtu ambaye unaongea naye. Kama unaongea Kibembe nitaongea Kibembe. Kama unaongea Kinyarwanda mimi nitaongea Kinyarwanda. Kama unaongea Kiingereza mimi nitaongea Kiingereza.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nimezaa na Mnyarwanda. So kwa hiyo naongea lugha yoyote, yani naongea, yani ina depend na lugha yenye utaongea.
Okay.
Ndio mimi nitaongea.
Okay.
Kama sifahamu siwezi nikaongea.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Tumeona kwenye msafara wako umeongozana na kijana mwingine hapa ambaye ametuambia tunaweza tukamuita Espoir.
Sichi.
Au sio? Sich.
Yeah.
Espoir, Sechi, Tumaini, yo.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Yeah, inapendeza sana. Kwa lugha nyingine wanakuita hata Hope nini, au sio?
Hope, yeah. That's my name, Hope.
Yeah. Vizuri sana. Ni kama vile tumeenda kuchangia jina. We have same name.
No, Espoir.
Yep.
Yeah, that's straight.
Yeah. Sawa, ALIKIBA, moja kati ya maswali ambayo tunaenda kuuliza siku ya leo ni zile skendo ambazo zimeweza kutrend kwenye mtandao wa kijamii likimhusisha dada fulani ambaye anaitwa Christina. Tofauti na hivyo, kuna kaka mwingine fulani ambaye anaitwa Young Cash. Sawa. Ukifuatilia sana hayo majina mawili ambayo nimeyataja hapo, ni majina ambayo yameweza kuleta hali ya sitofahamu hapa kwetu nchini Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green. Sawa? Hapa Bowling Green hawa watu ambao nimewataja wameenda kufanya interview siku za hivi punde ambazo zimepita, walinukuliwa wakisema maneno baadhi ambayo yameweza kuwagusa vibaya walio wengi. Sawa? Moja kati ya alianza kukosea, alianza kusema, siwezi nikasema kwamba labda alikosea. Naweza nikasema kwamba aliongea kila anachokijua.
Yeah. Kila anachokijua ya.
Ni bimdada fulani ambaye anaitwa Christina. Sawa? Bimdada huyo kuna maneno fulani ambayo aliweza kuyatumia ambayo watu waliyapokea na utofauti kidogo. Tofauti na hivyo, kuna kaka mwingine ambaye anaitwa Young Cash, naye pia aliweza kuongea maneno mengine ambayo watu pia waliendelea kuyapokea na utofauti tofauti. Sasa tunakuja kwako, sawa? Hizo interview ulibahatika kuziona, hizo umeshazisikia sehemu nini?
Au kuna interview ya kwanza nimesikia ilikuwa ya huyo dada umesema Christina. Kuna watu walikuwa wananitumia interview, sikia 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 hii sikia hii. Nikaiwatch, nikaimalizia kabisa. Nikaisikia ya Nkashi nao nimesikia leo hivi. Kuna mtu amenitumia link nao nikaisikia leo. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Hivi Espoir nao ulibahatika kusikiliza interview ya Christina?
Yeah, I heard it.
Ya na Young Cash pia uliweza kusikiliza?
Yeah, guess nilisikia nusu.
Okay. Natumaini hii hapa ndo interview ambayo aliweza kufanyiziwa Christina.
Okay.
Sawa. Aliweza kufanyiziwa interview na TV fulani ambayo inaitwa Ga Power. Ga Power ndo waliweza kumfanyizia interview dada Christina. Akanukuliwa akisema kwamba vijana wa Bowling Green wana hali ya kuweza Sawa, alinukuliwa akisema kwamba vijana wa Bowling Green wana hali ya kuweza, anaweza akamfuata mwanamke DM au anaweza akaenda kumtongoza. Baada ya kumtongoza huyo mwanamke akija tuseme akija kumtokea nje, ina maana kwamba akija kumkataa. Kijana badala ya kusema ukweli aloambiwa na mwanamke, anaenda anapeleka mtandaoni, aidha anaenda anapeleka mtaani kwamba yule demu yupo bure sana yule,
Yeah.
Yeah.
nimepita naye hivi na hivi. Kumbe alichoambiwa na binti na anachokisema mitaani vinakuwa na utofauti.
Tofauti ya.
Hicho ndo kitu alichokisema Christina. Na baada hapo tena akasema kwamba vijana wa Bowling Green, hakutaja nani na nani, lakini alisema tu vijana wa Bowling Green ni wachafu. Sawa? So tungependelea kwanza tuanzie hapa swala la kuweza kusema vijana wa Bowling Green ni wachafu. Wewe neno hilo uliweza kulisikia na ukalipokeaje?
Unajua mimi nilisikia na nikamfuata Christina. Nilimpigia simu. Yaani kwanza kabla sijampigia simu nilimwandikia kwanza comment kule video yake.
Okay. Okay.
Kwa sababu Christina aliongelea, hakuongelea vijana wa bowling, aliongelea wachezaji wa mpira.
Wa timu gani hao?
Aliongelea sijui kama Leopard ile timu, sijui ile timu Leopard.
Leopards ni hapa hapa Bowling Green hapo.
Yaani hapa wa bowling.
Ya, ina maana kwamba ameongelea vijana wa Bowling Green.
Ameongelea timu cha kwanza hicho.
Okay.
Hajaongelea eti amesema eti vijana wa bowling, ameongelea Leopard.
Na mimi nimo pale.
Yaani wachezaji wa mpira.
Na mimi nimo pale. Mimi ndo namba 7 pale.
Wewe unacheza mpira sawa.
Yeah.
Yaani tuseme kifupi amekuongelea na wewe vile vile.
Yeah, na mimi
Sasa mimi nilimwambia hivi, mimi siwezi nikamdanganya mtu, mimi niko na mke na kunywaga, siwezi nikamdanganya mtu kama sikunywagi.
Ndio. Hayo maneno ulimpigia simu.
Wewe subiri twende pole pole.
Okay.
Nilimwandikia Christina ku comment nikamwambia hivi, mama, homba Mungu nikute kule ku interview kwenye wamenitumia hujataja nini wa kunywa po.
Ndio. Okay.
Christina akanijibu eti hapana, sikutaja wa kunywa po.
Okay.
Nikampigia hadi Christina simu.
Okay.
Nikamwambia Christina, unajua venye uliongea unafaa, ilikuwa usiku, alikuwa kazini, alikuwa kwenye break. Hiyo unafanya unajua kama unafanya vibaya.
Unajua kama sisi tunataka kukuabisha kwa mie mwenyewe tu ALIKIBA. Lakini sina hiyo muda wa kuenda kukuongelea. Umaarufu, kama unatafuta umaarufu, tafuta umaarufu kupitia njia yako.
Christina kama anatafuta umaarufu,
Atafuta umaarufu kupitia njia yake, sio kutafuta umaarufu kwa kuongelea watu wengine.
Yaani asipate umaarufu kwenye migongo ya watu.
Yeah.
Anakuja kuvamia namba mbaya sana.
Anakuja, yani nilimwambiaga kila kitu, nilimchanaga kila kitu. Na hata sasa hivi naweza nikampigia kama kuna uwezo wa kupokea, naweza nikampigia simu. Kwa sababu unajua mtu, unajua sasa hivi wa dada wetu wa siku hizi hapa Marekani yani wanashoboka na makamera sana. Unajua hivyo?
Okay.
Unakuja kushoboka na kamera unataka ukwe eti ujulikane. Mbona kipindi chetu kama mimi hapa siwezi nikasema mimi najulikana tu, ninabakia ni jina tu.
Okay.
Unasikia unakuja kushoboka na kamera, hapana.
Okay.
Sasa Christina, dada yetu Christina anashoboka na kamera.
Ungekaa kimya kidogo, ungekaa kimya kidogo tumsikilize.
Okay.
Oya, hello Christina. Hello.
Halo.
Ya, habari yako?
Ni nzuri, za kwako?
Nzima, unaendeleaje?
Niko poa, sijui.
Ya, nipo vizuri. Sawa, okay, tupo hapa kwenye ofisi zetu za BG Online TV. Natumaini tayari umeshajua unapigiwa simu na nani, sawa?
Yeah.
Ya, ni kwamba hivi tokea uweze kufanya interview ambayo uliweza kuongelea vijana wa Bowling Green, ukasema ya kwamba wana tabia mbili ambazo tuseme kuna hali mbili ambazo umezisema kuhusiana na vijana wa hapa Bowling Green. Ya kwanza uliweza kusema kwamba vijana wa Bowling Green pale wanapokuja kumtongoza mwanamke, mwanamke akimkataa, maneno anayoenda wanapeleka mitaani yanakuwa tofauti na yale ambao wameweza kujibiwa na wanawake za na mwanamke, si ndio?
Ndiyo.
Na neno la pili pia ukaweza kugusia kwamba vijana wa hapa Bowling Green, licha uliegemea timu ukasema kwamba hususan ni watu wa timu ya Leopard, vijana pale ni wachafu sana, si ndio? Eh?
Niseme ndio ila sio ndio. Yeah.
Yeah. Okay, so kwa nini okay, na okay, tukiachana na hivyo, hivi ALIKIBA alishakufuata DM akakuambia kuhusiana na ulichokisema? Kuna simu yoyote ambayo ALIKIBA alikufuata mtandaoni akakupigia nini?
Ndio.
Alikwambia maneno gani? Aweza alikusi neno gani?
Kitu alichoniambiaga, aliniambiaga eti nishukuru Mungu kwa kuwa sikugusia wa kunywa pombe.
Okay. Okay. Yaani ungegusia wa kunywa pombe, yani ungekuwa umegusia timu mbaya au sio?
Yeah. Yeah, yani ningegusia wa kunywa ndo ni yani ningekiwasha.
Kweli ha? Shukrani sana kwa muda wako.
Yeah.
Tunashukuru sana. Tutakupigia simu hata muda mwingine, ila tumeshukuru sana kwa kuweza kushuhudia hivyo. Tulifikiria kwamba labda ALIKIBA anatudanganya hivi.
Hapana, ni kweli.
Okay, kuwa na jioni njema.
Na nyie pia.
Asante. Ya, tumemsikia dada Christina. Tumemsikia dada Christina aliweza kuongea. Tumemsikia dada Christina aliweza kuongea kuhusiana na hilo swala. Pia kuna kaka mwingine ambaye anaitwa pia kuna kaka mwingine ambaye anaitwa Yankesh. Sawa?
Yeah.
Yankesh naye pia aliweza kunukuliwa naye akiwachana wanawake wa hapa Marekani, hususan wa hapa Bowling Green, sawa? Alisema kwamba Bowling Green wanawake wa hapa, kuna neno fulani hapa ambalo ameliandika. Unajua vijana sasa hivi wana maneno mazito. Mdomoni wana maneno mazito sana. Aliwaitaje sasa? Tusikie hapa. Yankesh au wanawake aliwaita wanawake wa hapa Bowling Green, aliwaita jina fulani hivi. Anasema ni okay, subiri kidogo. Subiri kidogo ni kuonesha alivyosema Yankesh. Amesema Yankesh amesema wadada wa Bowling Green ni Magrego.
Kregwa, Kregwa, Kregwa.
Magrego.
What language is that?
Kregwa.
Kilugha gani?
Like, Kregwa is like malaya, yani tuseme malaya, yani tuseme.
Oh, no?
Yeah. Kregwa yani ni vile malaya unaweza kumuita malaya, malaya.
Manini?
Yeah.
Bitch.
Say it again.
Yeah, so yeah, okay,
Magre.
Kregwa.
tungependelea aweze kutuambia. Sijui kama tumpigie simu au atafika mjengoni muda si mrefu, kwa maana niliona ni kama vile mlikuwa mnawasiliana naye nini.
Yeah, mimi Yankesh ni brother yangu.
Okay.
Ni mtoto wa mjomba wangu.
Ndio.
Na kama uliona nilikuwa nawasiliana naye.
Okay.
Yeah, naweza nikampigia simu mkipenda nyie, kwa sababu ni mtoto wa mjomba wangu, ni brother yangu, hawezi akakosa kupokea simu ya mdogo wake.
Kweli eh? Hebu mpigie simu basi kwanza afike mjengoni kidogo.
Yeah.
Mpigie simu afike mjengoni kidogo. Alafu weka simu hapo kwenye mic kweli tumsikie atakavyojibu.
Okay.
Yeah. Yeah, vijana na mambo mengi sana.
Cash.
Vijana na mambo mengi.
Simu inaita.
Ya mimi nakuja.
Unaenda wapi tena?
Mpigie simu kwanza.
Hajapokea simu. Hajapokea simu. Hajapokea simu.
Anaitwa
Nimempigia simu hajapokea simu.
Ali Saleh Kiba.
Yeah.
Ndo wewe.
Au nimpigie tena hajapokea simu.
Yeah. Hajapokea simu?
Yeah.
Yeah, okay. Natumaini hapa ni mjengoni, ni lazima atafika. Na okay, tukiachana na Young Cash, sawa? Tunaenda sasa kwenye lifestyle yako ALIKIBA.
Okay.
Okay. Tunaenda kuuliza hivi ALIKIBA ni okay, hivi tukiachana na lifestyle yako, tukiachana na masuala ya Young Cash, sawa?
Young Cash.
Tunaenda kuulizia lifestyle yako ALIKIBA. Sawa? Tungependelea kwanza kufahamu ALIKIBA ni mtoto wa ngapi kwenye familia, watu wangapi?
Mimi tuseme ukweli, mimi kwetu mimi ndo mtoto wa mwisho.
Wewe ni mtoto wa mwisho, last born.
Yeah. Yeah.
Okay. Hivi zile tabia ambazo tunasikiaga sikiaga kwamba ma last born waga wana tabia yao ya kipekee hivi, vipi wao waga unayo hiyo tabia?
Hapana, yani hapana.
Kweli?
Yeah.
Ulishawahi kuchukua nafasi ya kumuulizia mama ulivyokuwa mtoto ulikuwa unapenda kula ukoko sana au ulikuwa na
No, sijawahi. Kuna kipindi tu unajua sometimes camp ukichelewa nani kwenda shuleni unakuta ile changamoto vile wazazi, sio mama lakini baba.
Okay.
Anakutana na kuchukulia hatua ile ya kukuadhibu.
Okay.
Lakini mama yako anakuja pale, niachie mtoto wangu.
Okay.
Sasa babangu alikuwa ni ile tabia akitaka kumwadhibu mtu alikuwa anafunga mla.
Okay.
Kwa sababu nini? Hata mtu yote akikuja kugonga kule atamfungulia hadi pale kwa atamaliza kuchapa amesema eti yes.
Okay.
Njoo anakuachia.
Poa sana. Na pia Espoir pia tungependelea kufahamu. Espoir, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia, watu wangapi?
Yeah. Mtumbo wa mamangu mimi ndo wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza, first born.
Yeah, but my dad, I'm like, I don't know.
Okay.
Niko na dada yangu Beatrice, niko na dada yangu Rene, niko na kakangu Omari, Ali, kisha mi, yani niko watano.
Kwa baba yako. Lakini kwa upande wa mama wewe ni wa kwanza.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na tungependelea kufahamu hivi upo kwenye mahusiano?
Nah.
Kweli?
Sina.
ALIKIBA vipi, upo kwenye mahusiano?
Mimi sina kwenye mahusiano bro, mimi na mke bro.
Una mke?
Yeah.
Okay, basi ALIKIBA toa kwanza basi, toa kwanza mask. Tuweze kuongea sasa na ALIKIBA.
Mimi nikwambia nitatoa mask kwa sababu kuna something was going on, nani nilijiumizaga kuna nani.
Yeah. Yeah, kama ulijiumiza basi mashabiki wako watakupatia pole. Tupo live kwenye BG Online TV. Ni lazima akupatie pole.
The way unataka maneno unataka mimi kutoa mask.
Sisi tunapendelea kusikia maneno na kumuona ALIKIBA. Wapo wale wataka kusikia na wapo wale wataka kutizama. Tunapendelea tumuone ALIKIBA.
Ai be.
Yeah, tunapendelea tumuone ALIKIBA sisi.
Kama unapenda kumuona nimeumia hapo.
Wow.
Sio kisi nimeumia.
Kijana wa maana sana. Kijana wa maana wa maana. Unaona mask ilikuwa inaficha uhalisia wako, inaficha uzuri wako. Kumbe kijana wa maana sana.
Hapana.
Yeah. Hivi na kwa nini ukapendelea kujiita ALIKIBA?
Kwa sababu ALIKIBA ni tuseme kwanza ni jina ambalo kwa nilipenda, nilitokea kuipenda sana. Alafu tena isitoshe ni msanii ambaye mimi napenda.
Kweli eh?
Yeah.
Vizuri sana. Tunaona muonekano wako ALIKIBA na ALIKIBA mwenyewe ni kama vile havipo sawa hivi.
Sawa, unajua lifestyle yako ambayo unaiona na ile ambayo unaizoea kwa ALIKIBA mwenyewe ni kama vile vimepishana pishana nini.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
ALIKIBA aishi kama unavyoishi.
Kivipi yani? Sio nakuuliza kivipi?
ALIKIBA sio mtu ambaye anapenda sana maonyesho.
Kwa mimi napenda sana maonyesho.
Unapenda sana maonyesho.
Kivipi? Au ushawahi kuona wapi?
Acha kwanza niulize hivi. Sawa? Hapa Bowling Green umesema kwamba haujulikani tu hapa nyumbani, unajulikana Marekani nzima. Unahisi kwa nini unajulikana Marekani mzima?
Kwa sababu nilikuwa niko dancer.
Okay.
Nilikuwa nafanya nikienda location na post kila sehemu.
Okay.
Kwanza before nilikuwa na namba. Kama unamjua huyu mzungumzia hapo huyu Ankashi, nimwambie si ndugu yangu. Umuulize zamani mimi nilikuwa na namba, nilikuwa na nikipost WhatsApp nilikuwa nafikisha watu 1000 wananiwatch kwenye WhatsApp. Yeye mwingine hivyo hivyo. Unasikia? So the way inachukulia watu kwa nini? Kuwa famous.
Yeah.
Unakuta kwa Instagram nako ukipost hivyo hivyo.
Vizuri sana. Ndugu mfuatiliaji, endelea kuungana nasi. Hapa ni BG. Tunarudi muda si mrefu kwa ajili ya kuendelea mastori na ALIKIBA, kijana ambaye anajipambania hapa nchini Marekani, dancer anayesakata popote pale, kila state unampata. Tunapendelea sasa kujua huko anakwenda anacheza cheza huko vipi, anaacha vijidada huko au vimishangazi.